Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi tumestick tu pande moja tu, kwa nini amechapa bibi yake? Hiyo tu tunaangalia. Hebu angalieni hizi picha mbili, nimeambia kama huyu jamaa ako na raha kwa hii ndoa. Huyu jamaa anateseka sana hata kuliko huyu mwanamke. Huyu jamaa ndio kila kitu kwa hapa, yeye ndio house husband. Huyu jamaa ndio anaosha watoto, huyu jamaa ndio anapikia watoto, huyu jamaa ndio anaosha nyumba, huyu jamaa ndio anaosha nguo, huyu jamaa ndio anafanya house kila kitu. Angalieni tu, mimi nawaambia ni ukweli. Hii nguo jamaa amevaa hapa, hiyo upande wa kushoto, naangalia sura ya jamaa upande wa nguo ya kushoto na upande wa kulia, kuna different things. Hata kuna sema alifanya makosa kupiga bibi hapa, huyu jamaa anaumia, anaumia inside, lakini amenyamazia. Na wale ambao wanasema huyu jamaa amefanya vibaya kupiga huyu bibi, sasa tuulize kama bibi ndiye alikuwa anampiga na bado baba yake analipa kila kitu, bibi ya song, bibi yake ndio alikuwa anampiga. Imagine sasa bibi ndio alikuwa anapiga huyu jamaa, baba yake analipa kila kitu na bado anapiga huyu bwana, kwa sababu kitu inasemekana walikosana asubuhi ni mambo ya chai. Alikuwa anamwambia bwana apike chai asubuhi. Huyu jamaa anateseka kwa hii ndoa, na amefanya kitu mzuri, hajachukua kisu akajidunga na dunga huyu mtu, hata hajaweka su. So tukijaji pande moja lazima tuangalie pande nyingine. Huyu jamaa anaumia kwa hii ndoa. Angalia hii picha bwana, hebu angalieni hii basi, wacha niweke ingine. Huyu ni mtu unaambia anakaa maisha mazuri kwa ndoa. Hii ndio watu wanakaa maisha mazuri kwa ndoa, ndio hii. Hao ndio maisha ndoa yao ni successful ni hivi, mavazi ni hivi. Please tukiangalia hii kitu bwana, usiangalie pande moja. Ukikuja hapa kujaji, kuja kujaji kama mzazi. Ukikuja kujaji, kuja kujaji kama husband na wife. Usikuje kujaji hapa kama boy and a girl and widow and single. Kuja kujaji hii kitu kama mature woman, mature man. Angalieni, angalieni vile jamaa anakaa, angalieni, angalieni tu, so painful.